Baadhi ya bidhaa zinazouzwa katika viwanja vya maonyesho ya biashara kimataifa jijini Dar es Salaam zimeonekana kutokuwa na nembo ya ubora wa Shirika la Viwango Tanzania TBS, jambo ambalo huenda likaathiri afya za watumiaji. Bidhaa hizo zimeonekana katika mabanda rasmi ya maonyesho hayo. Lakini je, sababu ya kukosa nembo hiyo ni nini? Mwandishi wetu Isabella Malisa tena ametembelea mabanda mbalimbali viwanjani hapo kutuandalia taarifa ifuatayo.
Nakutana na baadhi ya wafanyabiashara ambao bidhaa zao hazina alama ya TBS, lakini wakidai kuwa alama hiyo si hakikisho la ubora, kwani bidhaa zao zina viwango vinavyokidhi matumizi ya binadamu, huku wengine wakilalamikia ugumu wa upatikanaji wa nembo ya ubora.
Ni wenyewe sisi wafanyabiashara kama hizi za senene hatujajipanga kuomba utaratibu wa TBS, lakini uwezekano wa TBS unawezekana. Sababu ni biashara ambayo iko clear, iko wazi, haina uficho wowote. Ni biashara ambayo tunaiamini kwamba ni mtu anatesti hapa hapa anajua kwamba chakula anachouziwa ni kitu gani.
Nembo ya ubora ya TBS upatikanaji ni bado kwa sisi wafanya biashara wajasiriamali wadogo wadogo inakuwa ni vigumu sana kupata nembo ya ubora ya TBS.
Kupata nembo ya TBS sio vigumu sana kama watu wanavyofikiria, na wala sio lazima upite njia ya mkato. Kupata nembo ya TBS lazima ufate masharti yanayotakiwa, ukizi vigezo ambavyo vinatakiwa kama kiwanda kidogo, upangilie mpangilio wa kiwanda chako, jali usafi na bidhaa na yenyewe iwe safi.
Sikuishia hapo, kwani niliwatafuta Shirika la Viwango Tanzania kutaka kujua wanalizungumziaje suala la bidhaa zisizo na alama yao.
Tunachokifanya kwa sasa, tulipita kwenye mabanda tofauti tofauti kwa hapa Sabasaba, na tulipita hususani kama la Pride pia. Tulikuta kuna wafanya wajasiriamali wadogo wadogo ambao kwa wengi wao walikuwa hawana hizo alama ya ubora. Kwa hiyo tulichokifanya kwa sisi, tulifanya kuwapatia ile elimu kwamba ni njia gani wapitie ili waweze kupata ile alama ya ubora, kwa sababu kila mtu anakuwa na perception yake kwamba tumeambiwa labda tufanye hivi ama tutoe hela. Tumwambia hapana. Kwa sasa hivi mna fursa ya kupata ile bure kabisa bila gharama yoyote. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumewekeza kwenye elimu zaidi. And then hata baadaye tukisema jamani hapana, sasa katika maonyesho basi inakuwa. Kwa sababu tumewekeza kwenye elimu zaidi kwa wajasiriamali ambao ni wale na wazalishaji wenyewe, na elimu zaidi kwa wale wanunuaji. Kwa hiyo wanunuaji sisi wenyewe tukiweza kusema kwamba hatununui ambavyo havina alama ya ubora, ina maana hata yule mjasiriamali mdogo hawezi kusema kwamba mimi sina uwezo wa kuweka alama ya ubora kwa sababu uwezo wangu ni mdogo, lakini vitu vyangu vina thamani, vina ubora, kwa sababu serikali imetenga fursa hiyo ya bure.
Esther Malisa, Azam TV, Dar es Salaam.